Nimekuja hapa sister, lengo sio kununua nguo, niseme tu ukweli, mimi nina shida.
Shida gani?
Ukweli sister, mimi na matatizo, nimefukuzwa nyumbani.
Umefukuzwa?
Ndiyo, nimefukuzwa nyumbani na wameniambia nisirudi nyumbani leo kwa masharti walionipa kwamba eti wanasema wanadai kwamba umri wangu umekuwa mkubwa sana. Sijaoa, kwa nini mpaka sasa hivi sijaoa? Kwa hiyo wamesema nihakikishe leo nirudi nyumbani na mke.
Ah ah, hem subiri kwanza. Sawa, wamekufukuza nyumbani kwenu, wamekwambia urudi nyumbani na mke. Yaani sijakuelewa. Kwa hiyo hapa ndo umekuja kutafuta mke hapa au vipi? Yaani hapo ndo sijakuelewa.
Ah, yani hapa nimekuja tu kwa sababu nilikuwa napita pita hapa naangalia mke atakayenifaa ili nirudi naye nyumbani.
Sikiliza, naomba tuheshimiane. Unaelewa? Kwa hiyo umezunguka maduka yote huko, ulivyozunguka umeona ile duka ndo la kuja kutafuta mwanamke hapa, na macho yako yakaona hapa ndo kuna mwanamke, mwanamke mwenyewe ndo mimi. Sasa sikia nikwambie. Koma mara mia. Koma mara ngapi? Mara mia.
Mara mia.
Mimi ni mke wa mtu, nampenda mwanaume wangu, namheshimu, ananijali kwa kila kitu. Si unaona nilivyo? Si unaniangalia nilivyo? Ananijali asubuhi, mchana, jioni. Nampenda, namheshimu, sitaki.
Ah, sawa sister, nimekuelewa lakini
Bwana nenda, sitaki, unanipotezea muda nini we kaka?
nimekuelewa dadangu, lakini naomba nipe dakika japo dakika moja.
Eh.
Ni hivi dada, sawa, nitaondoka, lakini naomba unielewe, unisikilize mwenzio, nimepewa masharti magumu.
Ehe. Nikuelewe nini kaka?
Yaani hapa
Nimekwambia mimi na mtu wangu jamani.
sawa, hapa penyewe wamenipa hadi nauli dada, wamenipa hapa na 300,000 hapa mfukoni. Wamesema hii nauli ili nisitafute kisingizio kwamba nimeshindwa kumsafirisha mwanamke. Nipa 300,000 ya nauli kwamba nihakikishe nina mpeleka mke nyumbani. Usimuona kama hela hii hapa dada.
Eh bwana. Eh.
Yes.
Kwa hiyo hii ndo nauli.
Eh, wameniambia nauli hiyo sasa hapa hiyo ni 150,000, nyingine hii hapa. Kwa hiyo wamesema
Subiri kwanza sijaelewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye utakayempata hii ndo nauli.
kwetu sisi tuko wanne.
Ehe.
Kati ya wanne kaka zangu watatu wameoa, bado mimi, na sasa kuna mgao, tumeambiwa kila mtu anagawiwa milioni 20 20 kama za urithi. Sasa wamesema mimi hawezi wakanigawia milioni 20 kwa sababu nitaiharibu. Kwa hiyo at least niwe na mke halafu ili tuweze kuitunza hiyo pesa.
Kwa hiyo nikikukubalia hapa tukiondoka una milioni 20.
Na
Hii sinabaki nayo nauli. Tunaondoka wote.
ndiyo nauli. Eh.
Hii nabaki nayo na mimi.
Ah, hiyo unabaki nayo ni nauli, alafu na hii hapa nyingine na kuongezea.
Okay, basi sawa. Haina shida, nimekuelewa. Niongeze basi, nipe na hiyo. Au
Ah, hizi wewe shika kwanza, hizi tunaongozana wote, hamna shida. Hii ni kama ni sawa sana kwamba tu ya kwetu wote.
haya. Sasa sikia, basi ngoja, maana huku kuna mtu yuko ndani, ngoja kwanza nimwage niangalizie, alafu twende wote, sawa?
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Haya.